الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ibadu rahman, hawa ibadu rahman tunasema siku zote ni watu wa peponi moja kwa moja, lakini lazima wawe na sifa 8 au 9 kwa mipangilio ya maulama. Walladhina wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Hii sifa moja au mbili, maulama ndio waliopanga sifa moja au mbili. Walladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Ikiwa ni sifa moja basi nitakuwa namba moja. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, sifa ya pili au ya tatu. Walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama, sifa ya ngapi? Ya tatu. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, sifa ya nne. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wa la yaznun. Hii sifa matatu haya ni sifa moja, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haya vitu vitatu, madhambi, makosa matatu haya akafatanisha kitu kimoja, kwa sababu ndiyo madhambi makubwa mno bila kiasi. Na sisi leo tulianzia tushapita huko nyuma, haikurushwa, lakini tulisimama mahala sifa ya ibadu rahman la yaznun walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, shirk, hawafanyi mambo ya ushirikina. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, huwa nafs, na tushaizungumza. Wala yaznun, ndio tuko katika mada ya zinaa, na tukafika mahala maulama walivyoikhtilifiana, ama maibadhi msimamo wao ni vile vile tu, hakuna ikhtilafu kati yao. Mtu mwenye kuzini na mwanamke khilafa kaja kamuoa, ndoa hiyo haithibiti na ni haramu. Na tukazungumza ikiwa suala ya jana, ikiwa mtu kazini na mwanamke halafu akamuoa, ile katika kumuoa kuna mambo makubwa sana hapa. Wakati gani kamuoa? Je, kuna muda? Inshallah tuzungumze hapo moja baada ya moja. Kwa hivyo ikiwa kamuoa kapata watoto ndani ya ile ndoa ya ufasid, ile ndoa ile inaitwa, kuna ndoa fasid, kuna fahamu. Basi akipata watoto hapa, istir alhal kati yetu sisi ni kuwa wale watoto wanantasib naye kutokana na ile ndoa na wanapata mirathi. Ama ikiwa kazini naye kapata watoto wale ndani ya zina, hajapita hata ile ishara ya ndoa, watoto hawa hawezi kuntasib naye wala hawapati mirathi. Tulifikia hapa jana katika suala, imefahamika vizuri. Na jambo hili halitakiwi maulama wafut masala kwamba kuna jaiz, kuna ikhtilafu, kuna nini, haitakiwi kabisa hiyo. Maulama wote duniani wasimame msimamo moja tu kwamba ndoa hii haithibiti kwa ishara au kwa nas kutokana na Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ndoa hiyo ni ndoa ambaye haisimami usra wala haisimami haki wala haisimami ustaarabu wala haisimami ubinadamu. Itakuwa ni fujo tu ikiwa tutaifungua mlango huu na tutaruhusu watu. Maana ni kuruhusu watu kufanya zina. Kusema kweli, kauli hiyo tumetaja tu kwa sababu tunawapa heshima wale ambayo waliipitia njia hiyo, lakini hawa waliipitia njia hiyo, laiti kama wanafufuliwa leo wakaja wakaona mazingira tulionayo, wallahi wangefunga mlango huu, wangepitia njia ile ile waliopitia maibadhi. Na hasara tunayopata sisi ni kwa sababu hii madhhabi ya ibadhi sisi hatujui, ndiyo tatizo tulionayo kubwa sana hiyo. Na siku ya Kiyama tutakuja kuulizwa. Wanatokea mashekhi wengine wanaiponda hii madhhab, sijui kwa sababu gani, lakini siku ya Kiyama wajiandae kwa majibu, kwa sababu madhhabi hii, madhhabi ya kiibadhi, wallahi huwezi kupata masala yoyote kutokea tangu aqida mpaka ibada, huwezi kuikuta mahala inayumba, si rahisi kabisa. Na maulama wanaihifadhi amana hii mpaka ikafika kwetu sisi. Sisi wapi? Sisi hatuwezi kujifananisha na hawa walioasisi madhhab, hatuwezi kuwafikia hata siku moja. Sisi ni kama jivu tu wa moto basi. Jivu unaweza kupata moto ndani yake, huwezi kupata moto kwenye jivu. Basi sisi tunahesabika, laiti kama tunasoma juhudi walioifanya maibadhi, lazima tusome tarehe. Uislamu umeleta huku ni maibadhi, Uislamu umepeleka Sudan maibadhi, Uislamu alipeleka Jazair, ulimwengu mzima, kwa sababu walikuwa wanaitwa ahli da'wati wal istiqama, na kweli wameifanya hii kazi. Lakini kwa nini wakadhofu, ikawa madhahibi nyingine ikawa juu, maibadhi ukawa chini? Hii ni suala inshallah huwezi kuijibu kwa ghafla, huwezi kujibu kwa ghafla, lakini muhimu sana, muhimu sana kwa Muislamu yoyote afanye upelelezi kutokana na maadili yomo ndani ya madhhabi ya Ibadhi. Ni muhimu sana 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 sana. Na hao watu, mimi natoa ishara hii, nawapa watu hamasa, watu waamke, wasilale. Leo fitna ndani ya Uislamu imetujaa sisi wenyewe kwa wenyewe hatuna usalama kwa fitna. Na laiti kama kuna wakati wa kueleza ni kufahamisheni fitna hii fitna inavyofanya kazi, basi itachukua nafasi kubwa sana. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujuane. Bila kujuana haiwezi kwenda kitu. Inshallah tunaendelea na taathira ya zinaa na taathira zinaa ya kutengeneza. Kuna zina iliyoko wazi, wazi kabisa na kuna zina ya kutengeneza. Zina ya kutengeneza ni kama kuzini na mwanamke halafu ukaja ukafunga ndoa naye ukaishi naye. Hii ni zina ya kutengeneza. Ati unaona we ushahalalisha haramu, Una uwezo gani wewe kuhalalisha haramu? Kazi hii ya kuhalalisha na kuharamisha ni Mwenyezi Mungu peke yake, si malaika, si mitume, si maulamaa, si kiumbe chochote. Haramu anayeharamisha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, halali anayehalalisha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo jambo hili tulijue na tulifahamu hili swala. Inshallah tunaendelea na darsa yetu. Kama mnakumbuka, tukafika mahala na hasara tunaipata katika jambo hili, na maulama washafanya upelelezi hili swala na kila mmoja anatoa ushahidi wake. Sheikh Bayud rahimahullah kaeleza maafa ya ndoa hiyo, na Sheikh Muhammad bin Yusuf Taish vile vile kaeleza maafa ya ndoa hiyo, ambayo ndoa ya kutengeneza. Wa huna tatajalla lana sahiyat fatwa al-ibadiyya. Anasema ukifanya upelelezi sana na ukafuatiliza hiyo suala, utakuta uadilifu na insaf ni hii fatwa aliyotoa maibadhi. Waman dhahaba madhhabahu, na mtu yoyote mwenye kupita njia waliopita maibadhi ndio utasalimika. Fi hirmati nikahi rajul maziniyata, katika kuoa mwanamme yule aliyezini naye, mna hasara kubwa ndani yake, na tutaeleza kidogo kwa mukhtasar moja baada ya moja. Ala qaidati al-amma bitansif al-maqsud kaman'i al-qatil min al-mirath. Mfano wa kuoa mtu mwanamke baada ya kuzini naye, unakimbilia wapi kuhalalisha kitu hicho? Kama unavyokimbilia kumuua yule ambaye unayemrithi. Sijui inafahamika. Unaona, huyu mimi babangu namrithi, lakini hafi. Mbona hafi na ana mali? Ukakimbilia kumua, halafu ukapata ile mali. Mali ile ni haramu kwako. Wala mtu yoyote katika mirathi akiwa na haki katika mirathi, akiua tu mirathi hapati. Tuseme watoto, mtu ana watoto, hatuko kwenye mada hii, hii mada ni refu naye vile vile si mchezo, lakini kwa ufupi, akamua babake kwa kusudia au bila kukusudia. Hii ni mada refu sana, lakini hawezi akarithi, ndugu zake wote watarithi, yeye harithi, mazali kamua babake. Basi na hii ni vile vile haithibiti hii ndoa hiyo, haithibiti. Yapo ikawa utakuwa maneno ufasihi, unajua kuzungumza na nini. Kuna watu wengine wanajua kuzungumza vizuri sana, mpaka ikawa ila haki ukaibadilisha ikawa batil, na batil ukabadilisha ikawa ni haki, kutokana na kujua kuzungumza. Na kuna watu kwenye jambo hili, neno hili, hii aya, kisa hichi ya zinaa, anaweza akakuletea hoja na dalili na maneno ya asali mpaka ukaikubali hili swala, hali ya kuwa ni batil. Falau kana shabab ya'lam annahu idha zana bilfata allati yuhibbuha Tahrimu alayhi abadan fa innahu yaruddu nafsahu an alwuqu'i ma'aha fi alfahisha. Laiti kama kijana hasa akampenda mtoto, akampenda kijana mwenzake, mwisho wa kumpenda, lakini akijua huyu kijana kama mimi nikimshawishi kwa njia ya zinaa simpati, sio inafahamika, simpati, basi asiende fanya jambo kama hili, kumfuata kwa njia ya zinaa hata siku moja. Nafahamika vizuri. Maanake kijana natokea mtu kampenda mtu bila kiasi. Sasa mwanamume akampenda mwanamke mwisho wa kumpenda, na kaona hasikii haoni. Sasa akijua mimi huyu nikienda naye kwa njia ya zinaa siwezi kumpata, ataifanya awali, atafuta njia ya uhalali, lakini hawezi kabisa kabisa kuingia katika njia ya uharamu hata siku moja. Atafanya kila njia au kuwepe, atakwepa hata kuzungumza naye, atakwepa hata kumgusa, atakwepa hata kumtegea kwa jambo lolote vile, ataogopa, atajilinda ili kutaka kumpata kwa njia ya uhalali. Na mtu huyu fa innahu yaruddu nafsahu, atairudisha nafsi yake fi luqui maaha, kwa naye fi lfahisha, katika njia ya ubaya, hatafanya kabisa kabisa. Mahma aghwahu shaitan, pamoja na kumpotezwa na shaitani, pamoja na shaitani kumpoteza, lakini atajikaza bwana, atatafuta kila njia, hatakubali hata siku moja, atafanya kila njia ili ampate kwa njia halali. Na alasbab walwasail, bal hatta min lamsi auratiha au nadhar ilayha, hata akipata njia ya kugusa ile utupu wake, kuigusa vile, basi atakwepa, atakwepa hata nadharu ilaiha, hata kumtazama hivi au kutazama ile utupu wake, akiona tu pahala pabaya wanaishi pahali pamoja na nini, naye anampenda, na wakati nyingine inawezekana kupata njia kama hiyo. Wajua kuna watu wengine waliyadhi billah, Mwenyezi Mungu atansuru, wana ubilisi ya kuchungulia watu hata wanapokwenda choni pale, anaona yeye pale ni raha kubwa sana, atafuta kila njia pale. Basi njia hii hataifanya, hataifanya kabisa. Njia yoyote wasaili ile inayosababisha ndoa ile haitathibiti, anajua kama mimi nikifanya kitu fulani huyu siwezi nikampata, hatafanya. Basi ni mmoja katika kujilinda katika kutokana na mambo ya machafu kati ya umma na kati ya familia. Walfataa kadhalik, na yule mwanamke ni vile vile, itakuwa yule anajilinda na huyu anajilinda, mpaka wakioa wanaoana kwa njia ya usalama na amani na kuzaa watoto wa halali kabisa kabisa, na tasalimika maisha ya kidunia na maisha ya kiakhira. Hapa pana usalama au hakuna usalama? Kuna uzuri au hakuna uzuri? Lakini ukifungua njia ile ni hatari sana. Mi karibuni, Mwenyezi Mungu atunusuru, lishuhudia mwenyewe hapa Unguja hapa kuna kijana mmoja ni mfanyakazi wangu hasa, na yuko hapa mpaka sasa hivi, na ana mzee wake anafanya kazi kwangu.
Sasa yule kijana anataka kuoa, akienda kazunguka zunguka kutaka kumposa yule mwanamke, wakaona kuna mikwazo fulani hapa, hawezi akampata kutokana na wazee wake, lakini kuna ishara ya kutakana. Lakini sasa kumpata kuna dalili vile vile kumkosa. Basi akamshauri bwana mzee wake, akamwambia vipi? Akamwambia wewe fanya kila njia uzini naye kwanza, wazee wake watakupa tu. Na akafanya kweli hili swala, na mpaka sasa hivi wanaye, ilikwisha kwa nasih. Lakini wapi, njia kama hii ni njia ya uhatari. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupushe na machafu haya na makosa haya. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala kafatanisha mambo matatu haya katika aya ya Suratul Furqan, yote kaifanya namba moja. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala hakunyamaza kama alivyonyamaza aya nyingine. Waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allahu akbar. Jamaa, tuisome Qur'an. Jamaa, Qur'an tuisome. Qur'an ni katiba kati yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, na katiba hii ikiwa hukuisoma huwezi kufanikiwa maisha yako duniani wala akhira. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wala tawallana waliyin siwak ya rabbal alamin. Allahumma qawwi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.